Ombi rasmi lililowasilishwa na nchi 23 la kujiunga na jumuiya ya BRICS. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor ametangaza kuwa viongozi wa nchi 23 wameeleza rasmi nia ya nchi zao kujiunga na jumuiya ya BRICS. Mwanadiplomasia huyo amesema, tumepokea taarifa rasmi za viongozi wa nchi 23 wanaotaka nchi zao kujiunga na BRICS na tuna maombi yasiyo rasmi pia ya nchi zenye uwezekano wa kujiunga na BRICS. Jumuiya ya BRICS kwa sasa ina nchi tano wanachama ambazo ni Russia, China, Brazil, India na Afrika Kusini. Algeria, Argentina, Bangladesh, Bahrain, Belarus, Bolivia, Cuba, Misri, Ethiopia, Honduras, Indonesia, Iran, Kyrgyzstan, Kuwait, Morocco, Nigeria, Palestina, Saudi Arabia, Senegal, Thailand, Muungano wa Falme za Kiarabu, Venezuela na Vietnam ni nchi ambazo zimeeleza rasmi nia yao ya kujiunga na BRICS. Pandor amebainisha kuwa hamu kubwa iliyopo ya kujiunga na BRICS inaonyesha kuwa kundi hilo ni taasisi iliyoendelea inayotetea maslahi ya nchi za ulimwengu wa kusini. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, BRICS inaunganisha chumi kubwa zaidi zinazoendelea kustawi duniani ambazo ni pamoja na Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini na nchi nyingine kadhaa ikiwa ni pamoja na Algeria, Argentina, Misri, Iran, Indonesia, Saudi Arabia, Uturuki, Muungano wa Falme za Kiarabu na kadhalika. Na hizi zote zina nia kujiunga na kambi hiyo ya kiuchumi. Kuongezeka kila uchao hamu ya nchi za ulimwengu kutoka kanda na mabara tofauti ya kujiunga na BRICS kunaonyesha nia na shauku kubwa zilionayo nchi hizo ya kuona mfumo wa kimataifa unafumuliwa upya na kuondokana na mfumo wa kiliberali ulio chini ya ukiritimba wa Magharibi. Mehdi Khorsand, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anaashiria kuwa kipengele muhimu zaidi cha utendaji wa BRICS kinaweza kuwa ni kutoa pigo na changamoto kwa mfumo wa kiliberali unaotawala dunia, na anafafanua kwa kusema BRICS ambayo kwa mujibu wa wanauchumi itadhibiti nusu ya uchumi wa dunia katika muda usiozidi miaka 10 ijayo, hatua yake ya kwanza imekuwa ni kupunguza matumizi ya dola katika biashara baina ya pande mbili na baina ya pande kadhaa wanachama wa jumuiya hiyo. Katika upande mwingine, madola ya magharibi hususan nchi wanachama wa G7 linaloundwa na nchi saba zilizoendelea kiviwanda duniani yamekuwa yakifuatilia kwa wasiwasi mabadiliko hayo na kuendelea kuongezeka nguvu za BRICS, na wakati huo huo zinataka ziwe na aina fulani ya hatua na ushawishi ndani ya jumuiya hiyo. Katika muktadha huo, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa hivi karibuni aliomba kuhudhuria mkutano wa BRICS utakaofanyika nchini Afrika Kusini, lakini mara baada ya kuwasilisha ombi hilo lilipingwa vikali na Russia. Kuhusiana na hilo, Moscow ilitangaza kuwa kwa kuzingatia sera ya uhasama na uadui ya Paris dhidi ya Russia, karibuni kabisa haitakuwa mwafaka kwa Macron kushiriki katika mkutano wa kilele wa BRICS. Katika taarifa karibuni kabisa kuhusiana na kadhia hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor alitangaza siku ya Jumatatu kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hajaalikwa kwenye mkutano wa BRICS utakaofanyika nchini Afrika Kusini. Mnamo mwaka 2009 madola yanayochipukia kuwa na nguvu kubwa za kiuchumi duniani yalichukua hatua ya kuanzisha umoja wa kisiasa na kiuchumi uliopewa jina la BRICS ili kushirikiana bila kujumuisha madola ya Magharibi. China na Russia ambazo ndio vinara wa kundi la BRICS zinataka kuhitimisha ukiritimba wa sarafu ya dola na nguvu za kiuchumi za nchi za Magharibi katika uhusiano wa kibiashara. Baada ya muda si mrefu, nchi nyingine zinazoendelea nazo pia zilivutiwa kuwa wanachama wa jumuiya hiyo ya kiuchumi. Kundi la BRICS ni nembo na kielelezo cha nia ya nchi tano wanachama wake, nne kati yao zikiwa ni China, India, Brazil na Afrika Kusini, zinazochipukia kuwa na nguvu kubwa za kiuchumi ya kushiriki katika uendeshaji wa uchumi wa dunia na kushindana na nchi za G7 lililoundwa na chumi kubwa zaidi kiviwanda za kambi ya Magharibi. Kuhusiana na hilo, Russia inawataka wanachama kundi la BRICS wachukue hatua madhubuti katika kurekebisha mfumo wa fedha na uchumi wa dunia ili yapatikane mazingira ya haki na usawa kwa ajili ya ustawi na ukuaji wa uchumi wa nchi zinazoendelea. Kundi la BRICS linajumuisha zaidi ya asilimia 40 ya watu wote duniani na lilianza kazi rasmi miaka 14 iliyopita kwa lengo la kuimarisha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi ya nchi zinazoendelea na pia kuunda taasisi tanzu za kimataifa kama benki za maendeleo na mfumo mpya wa biashara. BRICS ina uwezo mkubwa na muhimu sana wa kuwezesha kupatikana ustawi wa haraka na wa kasi wa kiuchumi Na kugeuka kuwa muhimili athirifu na wenye sauti katika uchumi wa kimataifa. Rais Vladimir Putin wa Russia ndiye aliyetoa pendekezo hilo la kuzitaka nchi wanachama BRICS zichukue hatua madhubuti katika kurekebisha mfumo wa fedha na uchumi wa dunia ili yapatikane mazingira ya haki na usawa kwa ajili ya ustawi na ukuaji wa uchumi wa nchi zinazoendelea. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba maafisa nchini Urusi wamesema kwamba wamezidungua ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine zilizokuwa zinaelekea Moscow. Maafisa nchini Urusi wamesema hayo ikiwa ni siku ya pili mfululizo wa mashambulizi yanayovuruga safari za ndege kwenye viwanja viwili vya ndege vya kimataifa, wakati Ukraine ikiongeza mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi zimeeleza kuwa ndege moja isiyo na rubani iliangushwa karibu na eneo la Kaluga kusini magharibi mwa Moscow na nyingine karibu na barabara kubwa ya mzunguko mjini Moscow. Hata hivyo, hakukuwa na majeruhi na haikuwa wazi ndege hizo zilirushwa kutokea eneo gani. Maafisa wa Ukraine hawakusema lolote kuhusiana na kisa hicho na mara nyingi imekuwa haikiri wala kukanusha kufanya mashambulizi kama hayo. Kwingineko, Poland inapanga kuongeza wanajeshi hadi 1000 kwenye mpaka wake na Belarus watakaosaidiana na walinzi wa mpakani. Waziri wa ulinzi wa Poland Mariusz Blaszczak amesema kwamba karibu wanajeshi 1000 wataongezwa mpakani na miongoni mwao 4000 watasaidiana moja kwa moja na walinzi wa mpakani na wengine 6000 watakuwa wa ziada. Blaszczak amesema wanapeleka jeshi karibu na mpaka Belarus ili kuwatisha wavamizi na kuwazuia wasijaribu kuwashambulia. Poland imekuwa na wasiwasi zaidi na eneo hilo mpaka tangu baada ya mamia mamluki wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi la Wagner walipokwenda Belarus mwezi uliopita kwa mwaliko wa Rais Alexander Lukashenko. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, ni kupeleke katika taifa la Ujerumani. Mashambulizi ya kigaidi dhidi ya misikiti imeongezeka huko nchini Ujerumani. Ongezeko la mashambulizi dhidi ya misikiti katika nchi za Magharibi hususan Ujerumani na barua za vitisho zinazotumwa kwa Waislamu vinazusha hofu na mfadhaiko katika jamii ya wafuasi wa dini hiyo kutokana na kuvunja heshima Uislamu na mambo matakatifu ya Kiislamu kama Mtume Muhammad na Quran tukufu kwa kisingizio cha uhuru wa kusema kumeruhusiwa katika nchi za Magharibi ikiwemo Ujerumani, na serikali na sheria za nchi hizo zinawaunga mkono watu wanaopiga vita Uislamu wakiwemo watu wenye siasa kali za mrengo wa kulia. Kwa sababu hiyo, mwelekeo wa chuki dhidi ya Uislamu na ukatili dhidi ya Waislamu umeongezeka katika nchi za Ulaya katika miaka hivi karibuni. Kama Erdogan, mkuu wa jumuiya ya Kiislamu ya IGMG nchini Ujerumani, ametangaza kuwa mashambulizi dhidi ya misikiti nchini humo bado inaongezeka na kusema kazi ya kuwasaka wahusika wa mashambulizi kama yale ya kuchoma moto misikiti na taasisi za Kiislamu ambayo inaweza kugharimu maisha ya watu inafanyika kwa mwendo wa kinyonga. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.